Na mtazamaji, leo hii ni siku ya Jumanne, tarehe ikiwa ni 15 mwezi Februari mwaka wa 2022. Matumaini yangu yakiwa ni kwamba popote pale ulipo umzima na ya kwamba kufikia sasa wiki yako inakuendea vyema kabisa. Karibu sana kwenye kipindi cha Tamrini ambapo huwa tunaangazia masuala mbalimbali katika jamii ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Na leo hii mtazamaji, tutakuwa tunazungumza kuhusiana na masuala ya afya na tutakuwa tunazungumza kuhusiana na yale mapendekezo ambayo yaliwekwa baada ya lile kongamano lililokuwa pale Mombasa kuhusiana na masuala ya afya. Tutakuwa tunaangazia, je, ni vipi ambavyo sekta ya afya itaweza kuimarika ikizingatiwa mafunzo ambayo yanatolewa kwa wale wahudumu wa afya. Na hivyo basi kwenye studio leo hii nazungumza naye Daniel Yumbya ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Kudhibiti Sekta ya Utabibu ama ukipenda KMPDC. Tutakuwa tunaangazia hayo yote kwa kina, na hivyo basi mtazamaji, kumbuka kuwasiliana nasi kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwenye Twitter @KBCchannel1, @Nancy Okware. Mimi naitwa Nancy Okware, naye mfasiri kwa upande wa ishara ni Ann Wangechi. Karibu sana Daniel kwenye studio zetu leo hii, tuzungumze kuhusiana na masuala ya afya katika taifa hili, na pengine kabla ya kuanza tu ueleze mtazamaji kwa kifupi yale majukumu yako kama afisa mkuu mtendaji wa lile baraza la kudhibiti sekta ya afya ama ya utabibu humu nchini.
Asante Nancy. Halmashauri ya matibabu yani KMPDC, kazi yake ile muhimu ni kuwasajili na kuwapa leseni madaktari ambao tumehakikisha kwamba wamefuzu vilivyo kulingana na ratiba ambayo tumeidhinisha. Jambo lile lingine ni kwamba tunasajili na kutoa leseni pia kwa mahospitali na clinics kote nchini. Jambo lile lingine tunashughulikia ni malalamishi ama matatizo ambayo wananchi wanayapata wanapoenda kupata matibabu na kuwa kwamba hawajihisi kama wamepata huduma zinazostahili. Tuko na kamati ambayo inakaa chini kuchunguza malalamishi ya wagonjwa. Na pia tunatoa ushauri kwa serikali kuu na serikali za kaunti jinsi ambavyo afya inaendelezwa kote nchini.
Hivyo basi lenyu ni kuhakikisha kwamba Mkenya akiwa popote pale alipo anaweza kupata huduma bora za afya, na hayo yote yanaanzia kutokana na wale wahudumu wa afya ambao wanastahili kuwa wamepata mafunzo ya kiwango ambacho kinastahili. Na pengine ningependa tuzungumze kuhusiana na lile kongamano pale Mombasa ambalo lilikuwa la siku tatu. Ni kipi ambacho kilichochea lile kongamano, umuhimu wa kuwepo na lile kongamano ambalo liliwaleta pamoja wahudumu wa afya? Ni kipi ambacho mliona kinastahili hasa kuangaziwa katika ule mtaala wa matumizi ama ambao unatumika katika kutoa huduma za afya na mafunzo kwa wale wahudumu wa afya?
Asante. Jambo ambalo lilichangia zaidi ni kwamba tulipopatwa na janga la corona hapa nchini na katika kontinenti la Afrika na kote ulimwenguni, kulikuwa na changamoto nyingi sana, kwamba kuna wakati ambapo kama unakumbuka vizuri kulifanywa lockdown na ikakuwa kwamba hakuna mtu anapaswa kutembea. Jambo la pili, ugonjwa wa COVID-19 ni ugonjwa wa kuambukizwa. Hivyo basi ilibidi kama board tuweke mikakati. Kwanza tuhakikishe ya kwamba wahudumu wa afya wanaweza kusafiri bila kutatizika. Na kumbuka ya kwamba hakuna mtu ambaye angekubali kushika makaratasi kwa mkono yakitoka kwa mwingine. Ilibidi tubuni mbinu za kuwapatia vyeti vya usafiri ambavyo tuliweka kwa mitandao, na ikawa kwamba kila daktari ama kila muuguzi anatumia namba yake ya kusajiliwa katika bodi yetu na katika Nursing Council na katika Pharmacy and Poisons Board ili kuweza kuprint cheti chake cha kusafiri. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wagonjwa waliogopa kwenda mahospitali. Hivyo basi madaktari pia waliogopa kwenda kwa mahospitali. Kwa hivyo kuna wagonjwa upande mmoja wanahitaji huduma, Na kuna wahudumu wengine upande ule mwingine ambao pia hawawezi kutekeleza majukumu yao bila kuhatarisha maisha yao. Basi tukakuwa na kikao cha dharura na tukajadili jinsi ambavyo tungeweza kuhakikisha kwamba madaktari wanaweza kuwahudumia wagonjwa wakiwa manyumbani mwao, na hivyo basi tukatoa vyeti kwa vituo mbalimbali ili kuweza kutumia telemedicine. Yaani kutumia simu rununu, wanazungumza na wagonjwa, wagonjwa wanajieleza jinsi ambavyo wanasikia, wanajihisi, alafu daktari anatoa maelekezo jinsi ambavyo atapata matibabu. Jambo lile lingine lilikuwa vifaa vya kujikinga. Unakumbuka vizuri wakati tulikuwa tunazungumzia vifaa vya madaktari wauguzi kujikinga, na serikali ikafanya jitihada ikahakikisha zimeletwa. Baadaye tukaenda kiwango cha kupata chanjo. Hivyo basi baadhi ya hayo mambo ambayo yamelibikizana pamoja kutokana na corona COVID-19, waziri wa afya na waziri wa elimu Mutahi Kagwe na George Magoha ambaye anasimamia elimu, tukawa na kikao maalum, mimi na hao na mwenyekiti wangu wa bodi yetu Daktari Eva Jenga na katibu wa kudumu wa Wizara ya Afya Susan Mochache. Tukajiuliza ni masomo gani ambayo tuliyapata katika changamoto za COVID-19 ambayo tungeliweza kuyatafsiri na kuyawezesha kutupatia manufaa katika siku zijazo. Hivyo basi tukajadili tukiwa kikundi kidogo, na tukasema ya kwamba ni vizuri tuweke kikao maalum cha washikadau wote, tuone ni matatizo yapi ambayo yalitupata na ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuweka hayo mambo mbele ili tuweze kumwokoa mwananchi wa kawaida. Hivyo basi tukakubaliana ya kwamba jambo la kwanza tutahakikisha ya kwamba curriculum ambayo inatumika kuwafunza washikadau wote katika sekta ya afya imeweza kuangaliwa upya na kuhakikisha kwamba baadhi ya mambo ambayo yanatokezea yamewekwa katika hiyo curriculum. Na jambo la kwanza ambalo tulijadili na lilitokeza vizuri sana katika kongamano letu, na kabla sijaenda hayo yametokea, ni kwamba tulipofikiria hayo waziri alipendekeza pia tujumuishe marafiki zetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi tano, na tukawajumuisha. Tulipowajumuisha pamoja na katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, wakawa na mapendekezo kwamba kwa sababu madaktari katika eneo hili na magonjwa katika eneo hili, huwezi kuweka mpaka Busia. Mgonjwa akishikwa na ugonjwa Busia ataruka upande ule mwingine, vuka upande ule mwingine na Manga vivyo hivyo. Hivyo basi tukasema kwamba kwa sababu magonjwa hayana mipaka, ni vizuri yale ambayo tunatekeleza hapa kwetu yawe yanatekelezwa katika Afrika Mashariki. Basi Kenya ni miongoni mwa mataifa yanayoshikana katika Association of Medical Councils of Africa, AMCOA. Hiyo ni inajumulisha pamoja mataifa zaidi ya 25, na mimi niko katika management committee ya hilo shirika. Basi tukawahusisha na tukawaambia kwamba tuna kongamano ambalo tulikuwa tunataka kufanya katika Afrika ya Mashariki. Je, wangependa kushiriki? Na kuhakikisha kwamba wote walijitokeza. Hivyo basi katika kongamano hilo tulikaa sasa tukaiweka kwa mitandao na washikadau wale ambao walishiriki, tulipata mataifa 17 yakikuja physically, wale walikuja kibinafsi, na mataifa mengine 15 yakashiriki online kwa sababu conference yetu ilikuwa hybrid. Hata mataifa ya Uingereza, mataifa ya Amerika na South Korea na India wali participate kwa conference hiyo, kwa sababu ilikuwa ndio kongamano la kwanza ulimwenguni baada ya COVID-19 kutatiza mambo ya afya. Hivyo basi tulipata wataalam mbalimbali na tulikuwa tumejigawa katika vikundi vitano.
Na kundi la kwanza lilichunguza jinsi ambavyo tunaweza kuhusisha masomo ya kimsingi ya mazingira, public health, yawekwe katika curriculum. Tulipata maelezo zaidi kutoka mmoja wa washiriki ambaye pia alikuwa ametembelea nchi ya Cuba. Na kama ujuavyo, sisi kama board tulienda Cuba tukafanya utafiti wetu na tukapata jinsi ambavyo mambo huko Cuba yanaendezwa. Ni kwamba hiyo nchi wamepatia public health ama community health nafasi ama kipao mbele. Na hapo unapata kwamba daktari anapewa familia moja, kikundi, na anashughulikia hiyo familia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Na huyo daktari amefuzu kiwango kwamba yeye si general practitioner, si daktari wa kawaida, ni specialist. Hivyo basi anaweza kutibu hiyo familia na kujua matatizo ambayo yanatokeza katika familia hiyo. Hilo ni jambo moja ambalo tuliangazia kidogo, na tukaenda tukachunguza na tukapendekeza kwamba utabibu uko na njia tatu muhimu. Moja ni ile ya kuzuia magonjwa, ile inahusu family medicine kwa community ni jambo muhimu sana. Kwa hivyo tumependekeza kwamba curriculum zote ambazo zinafundishwa ni lazima wauguzi wetu, madaktari wetu na wale wengine wote wapate hayo mafunzo katika curriculum ambayo inafunzwa katika vyuo vikuu, alafu wapewe nafasi kwenda kwa community, kwenda kufanya mazoezi na kufanya utafiti kuona ni jinsi gani ambavyo wagonjwa huko mashinani wanavyoteseka na ni hatua gani ambazo tunaweza kuweka ili kuhakikisha kwamba mgonjwa amefaidi, kwa sababu magonjwa mengine yanatokana na environment ambayo tunaishi. Mazingira bora, na tumesoma vizuri kutokana na COVID-19 kwamba ukioga mikono kwa kila wakati na kufunika mdomo kutumia barakoa, utazuia COVID-19. Ningependa kutangaza hapa kwamba hali ya kuosha mikono imezuia hata kipindupindu. Kwa muda huo wa miaka miwili na nusu tumekuwa tukipigana na COVID-19, kiwango cha kipindupindu kimepungua sana, na hii ni kuhakikisha kwamba huko mashinani wakati wananchi wanaponawa mikono na kuishi katika mazingira bora ni jambo moja ambalo linachangia kuzuia magonjwa.
Kwa hivyo hatua ya kwanza itakuwa kuhakikisha ya kwamba kuna kuzuia magonjwa kama vile COVID-19.
Kuzuia magonjwa.
Maagizo yalikuwa ni kwamba kunawa mikono, na kweli watu wameona ya kwamba kumekuwa na tofauti katika pengine kama hayo magonjwa ambayo yamepungua, ambayo yakizuiwa basi yanakuwa yamepungua.
Asante, hilo ni muhimu sana na tutaweka katika curriculum. Jambo lile lingine tutaweza kuweka ni kwamba ICT ama technology.
Naam.
Ni vizuri washikadau wote wafunzwe mambo jinsi ya kutumia mitandao katika kufanya research, kufanya matibabu, kutibu wagonjwa, kwa sababu tumeona ya kwamba ukiwa na teknolojia inayofaa, mgonjwa akiwa katika zahanati ndogo wanaweza kuwasiliana na daktari mkuu ambaye yako katika hospitali ile kubwa na kuweza kupiga picha, kutuma picha kwa mtandao, badala ya mgonjwa kwenda kufanya x-ray na kubebana nayo kwenda kwa hospitali kuu kupata kwamba daktari labda hayupo, alafu anapata kwamba anarudi tena, kwa hivyo mgonjwa anaumia. Tunasema kwamba tukiweka teknolojia katika curriculum yetu na tuhakikishe kwamba imetumika, wagonjwa watapata huduma safi, huduma muhimu wakiwa katika viwango, hata zile viwango vidogo vidogo zahanati, kwamba unaenda uko na ugonjwa fulani, kama vifaa vipo, sasa itakuwa ni vizuri kuwasiliana na kutumia teknolojia na kupata wale wataalam ambao wataweza kuwasiliana. Na hilo pia litachangia sana hata kwa mahospitali yetu kufanya Kenya kuwa ni mahali pazuri pa medical tourism. Kila mwaka tunatumia pesa nyingi sana tukisafirisha wagonjwa wetu kwenda nchi za nje.
Naam.
Kwa hivyo tukitumia teknolojia, wale wataalam wa afya wachache ambao tuko nao ama wengi ambao tuko nao wataweza hata kuwasiliana na wataalamu wenzao ambao wako nchi za nje, badala ya mgonjwa kwenda kupimwa vipimo mbalimbali nchi za nje na kutibiwa huko, atapimwa hapa papa hapa, na kama kuna haja ya kuwasiliana na wataalamu wengine katika nchi za nje, tunaweza kushirikiana nao wale wako nchi za zile ambazo zimeendelea kuliko sisi upande wa utaalamu wa matibabu. Hivyo basi hayo mambo ya teknolojia tulisema ya kwamba ni lazima yatiliwe maanani. Jambo lile lingine ni utafiti, research, kwamba kutokana na COVID-19 kuna mambo ambayo tumejifunza.
Naam.
Je, ni nani amefanya utafiti kujua ni dawa gani ambayo inaweza kutibu COVID-19? Kwa sababu wengi wa wataalamu wametumia mchakato ama mchanganyiko wa madawa mbalimbali. Kwa hivyo tungependa utafiti upewe kipaumbele katika kila chuo ambacho kinawafunza wataalamu wa afya. Ni lazima waweke kiwango kinachojulikana cha fedha ambacho kitatumika na hawa wasomi ili wafanye utafiti sio wa magonjwa ambayo yametushika kwa sasa, lakini magonjwa vile vile yale ambayo yatazuka siku zijazo, ili tuweze kuwa ahead of time, tuwe mbele kwamba tuna kisia kwamba mambo fulani yanaweza tokezea na nchi zingine zimefanya nini wakati mambo fulani yalitokea kwao. Hivyo basi
Maanake unapoangalia humu nchini hasa wakati wa janga la COVID-19 unaona ya kwamba ndio kuna wale ambao wana ule uwezo wa kufanya utafiti, maanake tuliona hata uvumbuzi ulikuwa umeshika kasi, maanake kuna wale ambao waliunda vile vifaa vya kujikinga, mengi sana yalifanyika. Hivyo basi mapendekezo yenu pengine ni yapi kuhakikisha ya kwamba wale ambao tayari wana ule uwezo wanapata zile fedha na wanawezeshwa kuendelea zaidi?
sio kupata fedha peke yake, kwamba yale mambo ambayo wamegundua yawekwe katika maandishi, documented, kwamba yakuwe published, yaweze kuenezwa, wataalamu hao wapewe nafasi hata kama ni TV stations wakuja waeleze ni nini ambacho wamepata. Kwa hivyo hizo fedha zitawekwa kiwango hili ambapo mtaalamu akifanya utafiti, huo utafiti utapaswa kuenezwa kote nchini na kote ulimwenguni, ndio watu waweze kupata faida kutokana na utafiti ambao umepatikana. Kuna jambo lingine tunafanya kwa madaktari linaitwa continuous professional development, yaani madaktari kujifunza mambo kila wakati.
Naam.
Hilo jambo tumeona ya kwamba kuna points tunawaambia wapate. Ukienda kwa conference unapewa point, ukienda kwa ward ukizunguka unapata points. Sasa tuliamua kwamba ni vizuri hiyo CPD ama hayo mafunzo ya kuendeleza yawe yanapeanwa kulingana na jambo lingine ambalo limezuka ya competence based, kwamba ukiwa umekithiri mizizi katika kiwango fulani na umetokeza kwamba hili jambo unalifanya kwa njia ya kipekee ambayo inakubalika, basi wacha huyo hapewe pointi zake, hatosheke. Hata kama ni point unatoa 50, hiyo competence based ile ya uthabiti ambao umedhihirisha kwamba uko na ujuzi fulani. Hilo sasa hata kama ni afadhali tumpe point 20 kwamba umepata kiwango cha juu zaidi kwa sababu umedhibitisha kwamba uko na ujuzi fulani ambao ukichukuliwa na wengine wanaweza kufaidi. Tulijadili mambo ambayo yanatokeza wakati ambapo wagonjwa wanatibiwa kote ulimwenguni. Malalamishi ya wagonjwa
Aha. Kote ulimwenguni ukilinganisha Kenya na katika mataifa mengine.
kote ulimwenguni, afya Afrika, Kenya na mataifa yale mengine, kwamba baadhi ya wagonjwa wanalalamika kwamba madaktari wengi wanapozungumza na wao hawaelezi mambo kinaga ubaga, kwamba daktari anampimia mgonjwa jinsi mambo yatakavyokuwa baada ya procedure fulani.
Aha.
Kwa hivyo communication skills kwa wataalamu wa afya tumesema yatahitaji kupewa kipaumbele.
Naam.
Kwamba
Manake hilo ni muhimu. Unasikia wagonjwa wengine wanasema ya kwamba hadi kuna wakati pengine daktari anamtisha, hivyo basi yule mgonjwa anaogopa kujieleza. Na ndiposa hata waziri wa afya Mutahi Kagwe alipokuwa akizungumza hivi majuzi kuhusiana na wale wahudumu wa afya, wauguzi ambao wataelekea kule Uingereza, ule umuhimu wa kufanya yale mafunzo ama wafanye mtihani ya kwamba wanaweza kuzungumza lugha ya Kiingereza ili angalau waweze kuwasiliana vyema na mgonjwa.
licha ya Kiingereza hata Kiswahili, kwa sababu utapata ya kwamba madaktari wengine pia wanasoma nje na wakirudi Kizungu watazungumza, Kiingereza watazungumza, lakini lugha ya Kiswahili watashindwa. Hivyo basi mwananchi wa kawaida angependa kuelezwa jinsi ambavyo procedure ambayo anafanyiwa inavyoweza kumdhuru, kwa sababu kila procedure linapofanywa linakuwa na hatari mbalimbali, na mgonjwa anapaswa kuelezwa wazi wazi kwamba unatibiwa, upewa matibabu ya aina hii na matokeo yake yanakuwa haya, walakini mambo yakienda mrama haya pia yanaweza kutokezea. Hakielezwa hayo, alafu baada ya upasuaji daktari anamtembelea, anamueleza jinsi ambavyo mambo yameenda wakati wa procedure na jinsi ambavyo atachukua muda gani kuelekea kupona. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo wagonjwa wamelalamika kwamba communication na kuelezwa mambo sio kama vile wanavyohitaji. Kwa sasa madaktari pia wako na changamoto kwamba kumetokea daktari anaitwa Google, Dr. Google.
Naam.
Kwa kabla hujaenda kwa matibabu tayari vijana na wazee wameingia kwa mitandao, wamesoma hata dawa ya kwanza ya matibabu hayo, hadhari za dawa fulani, na daktari anapokupa dawa anapaswa kukueleza, kwa sababu wengine wanajua na wangependa mjadili. Je, kama madhara ya dawa hii ni haya, je, na yakinipata itakuwaje? Hivyo basi ni vizuri hayo mambo kutiliwa maanani na kuhakikisha kwamba yamepelekwa kulingana na jinsi ambavyo wagonjwa wanahitaji, kwa sababu katika halmashauri yetu, bodi yetu, wakati ambapo tunasikiza kesi za baadhi ya walalamishi, wanasema ya kwamba kama daktari angalinieleza hayo mambo baada ya upasuaji, nisingechukua muda wa miezi 6 kufuatilia kesi yangu. Sasa amejieleza hapa mbele yenu, nimemuelewa. Unaona, sasa hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanabidi tufanye hivyo. Kwa hivyo tutafundisha madaktari pia mambo ya management. Wakienda kwa hospitali, daktari ndiye anakuwa kiongozi, wakurugenzi wakuu wa madaktari wa mahospitali, madaktari ni vizuri pia wajue mambo ambayo ni tofauti na matibabu, kwamba iwapo utapewa kiwango cha kutawala katika kiwango fulani, kiwe ni kwa county, kiwe ni kwa national government, kiwe ni kwa hospitali, daktari awe na mafunzo ya aina hiyo. Kwa hivyo tumejadili hayo mambo na tutaweka pamoja kwa report ambayo itasainiwa na mawaziri wote wawili na itawasilishwa kwa rais, ili tuone kuendelea mbele mambo yapi ambayo yanapaswa kupewa kipao mbele kwa implementation. Lakini kutakuwa na kikao maalum cha wasomi wote, deans of schools, na viongozi wa mafunzo wa vyuo vya kufunza na wale regulators wote ambao wanawasimamia hao watu wanatibu wagonjwa, kwamba tutengeneze curriculum, tu review na tuweke hayo mambo na tuweke muda, tuseme ya kwamba kufikia mwaka fulani jambo hili litakuwa limefanyika, kufikia mwaka fulani jambo hili litakuwa limefanyika. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tulijadili.
Naam, kwa kifupi tu tunapotamatisha tuzungumze kuhusiana na jinsi ambavyo mtaala mpya ambao mnapendekeza utakuwa unasaidia kuimarisha ile ajenda ama lile lengo la serikali la kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata afya ama kunakuwa na afya kwa wote, UHC. Manake Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa pale Mombasa alitaja tu baadhi ya zile hatua ambazo zimepigwa katika kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata huduma bora. Sasa hivi tutarajie nini tofauti mtaala huu mpya ukianza kutekelezwa?
Mtaala huu mpya ukitekelezwa utahakikisha kwamba kwanza kuna madaktari wa kutosha mashinani, kwa sababu kiwango cha madaktari ambacho tunafunza kitaongezwa na wauguzi pia wataongezwa idadi yao, na kwamba badala ya wataalamu wengi Kuja kukaa mijini, kwamba matibabu yatapelekwa kwa huko mashinani na kuhakikisha kwamba madawa yale yanahitajika yako mashinani, vifaa ama vyombo ambavyo vinahitajika kufanya kwa teknolojia vimesambazwa, na kama ni wataalam tunapendekeza kwamba wanaweza kutumika kiwango kimoja kwa kingine, yani sharing, kwamba kama kaunti hii iko na wataalam wa upasuaji wanaweza kushirikiana na kaunti ile ingine ambao wako na wataalam wa macho, ili kwamba kuhakikisha kwamba specialist wanaweza kufanya katika kaunti hii na kufanya katika kaunti ile nyingine, ili kuhakikisha kwamba wagonjwa wanapata matibabu yanayostahili. Nafikiri hayo ni baadhi ya mambo ambayo yakitekelezwa vizuri, mwananchi wa kawaida ataweza kufaidi kutokana na curriculum ambayo itatengenezwa, na tunatarajia kwamba kwa kipindi cha mwaka mmoja tutaweza kupata manufaa zaidi.
Hivyo basi mnatarajia kwamba hayo yote yatakuwa yanatekelezwa angalau katika kipindi cha mwaka mmoja.
Katika kipindi cha mwaka mmoja tutapata matokeo mengi sana, kwa sababu tunapendekeza wale madaktari ama wataalamu wanaingia katika vyuo vya kufunzwa, wamefunzwa mambo haya. Hata wale ambao wanaendelea lazima yawekwe katika curriculum yao ili tuhakikishe ya kwamba wako katika kiwango kimoja tunapoenda mbele. Yes.
Na kwa sasa kwa sekunde 30, tathmini yako unapoangalia jinsi ambavyo sekta ya afya imo humu nchini na hatua ambazo zinatarajiwa kupigwa, utasema ya kwamba sasa hivi UHC imefikia katika kiwango kipi?
Ningependa kusema ya kwamba imefika kiwango cha about 40%. Kwa hivyo ninasema ya kwamba scale up, unajua UHC ilianzishwa na kaunti chache ambazo zilikuwa. Sasa tumepanua na tumeanzisha kaunti zile zingine zote. Ninaona tukifikia mwakani tutakuwa tumefikia kiwango cha karibu 60%.
Naam, shukran sana kwa kauli yako, tutatamatishia hapo, lakini shukran sana kwa muda wako, na tunatumai ya kwamba yale mapendekezo yote mlioweka kuhusiana na huu mtaala mpya yatakuwa yanatekelezwa, angalau Wakenya wazidi kupata huduma bora katika hospitali. Mtazamaji huyo amekuwa ni Daniel Yumbya ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Kudhibiti Sekta ya Utabibu humu nchini KMPDC. Tumeangazia tu mengi hasa kuhusiana na lile kongamano lililokuwepo pale Mombasa kuhusiana na masuala ya afya na ule umuhimu wa kuhakikisha ya kwamba mafunzo yanatolewa katika njia tofauti kwa wale wahudumu wa afya ili waweze kuwapa wagonjwa huduma bora wanapotembelea hospitali mbalimbali. Na hivyo basi kufikia hapo mie sina la ziada. Shukran sana kwa wote waliotazama. Taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 7 kwa lugha ya Kimombo ukiletewa naye Ben Troy Njue. Mie naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Ann Wangechi. Kwa heri kwa sasa.